Zungumza na wadau wa soka, mashabiki wa soka, lakini pia wale ambao wanapenda mpira wamejitokeza kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanakuja kutoa mchango wao wa hali na mali kuhakikisha kwamba Taifa Stars wanapata matokeo mazuri, iwe wameshinda iwe hawajashinda. Baadhi ya mashabiki wao muda wote utawakuta uwanjani. Niko na White atuambie tu kwa namna ambavyo tumefanikiwa leo kufunga goli moja mbele ya Somalia. Je, nini kifanyike zaidi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, magoli mengi kwenye mchezo unaofuata? White, mambo?
Popo.
Mzima?
Mimi niko safi na niko good. Namshukuru Mungu kwa game ya leo. Kiufupi tumecheza vizuri, lakini hali ya hewa pia imetuangusha. Ukiangalia hata rekodi au renki za FIFA, hawa Somalia ni timu ndogo sana, na pia ukiangalia kiuwezo tu kwa sisi na hawa Somalia kwa kweli tumewacha mbali. Hii mvua tu ndio imesababisha mpira uliochezeka. Umeuona kwa matokeo hayo, hata goli moja. Niwapongeze benchi la ufundi, nipongeze pia na wachezaji, wameonyesha nia, wamejitahidi kwa kadri ya uwezo ambao umeenda kufanyika kutokana na uwanja ulikuwa unateleza, uwanja mbovu na kitu ambacho kimeenda kufanyika, basi tumepata goli hilo moja na pointi tatu. Game itakayokuja tutajipanga vizuri, naamini benchi la ufundi wameona makosa ni wapi na wapi, wataweka sawa ili tuweze kwenda kushinda kwa magoli mengi.
Pengine umewaona madhaifu ya Somalia upande gani hasa, kwa sababu ni timu ambayo tulikuwa tukicheza nayo basi wanachezea magoli mengi, lakini mbali na hali ya hewa ambayo umezungumzia, Somalia ni mpinzani wa aina gani?
Somalia siwezi kumbeza sana kwa sababu kadri miaka inavyozidi kwenda kwenye mpira kila mtu anafanya comeback na anabadilika, yani anabadilika kimpira kwa sababu academic na vitu vingine vinaongezeka. Kutoka kwenye renki za chini pia wanaongezeka. Kama mnakumbuka kipindi cha nyuma kidogo Kenya, Uganda walikuwa wanatusumbua, lakini sasa hivi wamekuwa ni wa chini na sisi wanatuogopa. Lakini kwenye upande wa Somalia hawa kiufupi kwa mechi ya leo iliyoonekana ni makosa madogo madogo tu ambayo kocha wetu pamoja na benchi la fundi wataenda kurekebisha. Baada ya hapo wanafungika kwao tena goli nyingi sana. Sio timu ya kutisha wala sio timu ya kuandafia sana kusema kwamba hii timu iko namna gani, lakini kwa sababu tunahitaji matokeo ya juu, basi benchi la ufundi litaenda kukaa na wachezaji kwamba hii hali ya leo iliyotokea ya goli moja inawezekana ikawa imesababishwa na mvua, lakini pia tutaenda kushinda, kwamba waongeze kitu fulani ili waweze kushinda.
Wewe ni shabiki wa mpira, lakini leo umejitokeza kusupport pia timu yako ya taifa. Unadhani ni kwa nini mashabiki wengine wanakujaga sana kwa wingi kwenye vilabu vyao kusupport mastaa wao, lakini wale wale mastaa ambao wanaunda vilabu vyao hawaji kuwapa support wakiwa kwenye timu ya taifa na wao kama watu wa taifa hili?
Kwanza nishukuru Mungu kwa hapa Tanzania soka letu linazidi kupanda. Tulianzia kwenye klabu kwenye upande wa chini kabisa. Mara ya kwanza kama unakumbuka Harambee Stars na Kenya inacheza hapo Uhuru kama 2006 hivi. Washabiki walikuwa sio wengi wale wa kutisha, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho kinaenda kufanyika, klabu zetu zimeamka. Moja kwa morali ya wadhamini, nimpongeze sana Azam kwanza tu, licha ya kulipa hizi fedha ambazo zinakuwa kama medicine, lakini kwenye upande mwingine ni kitu ambacho kimeenda kutia morali hata vijijini sasa hivi wanaangalia mpira kwa kutumia hii Azam. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo vimeenda kufanyika, vipaji vimeanza kukua, vinasogea, na niseme tu kwamba tutafika kwenye renki ambayo nzuri. Nipongeze pia kabina au scout ya Tanzania. Hawana ubaguzi na pia waendelee hivyo hivyo. Kwa upande mwingine wamekuwa wakituinulia vipaji vya hapa na pale ili kuweza kufika. Angalia leo Sopu, kwa kiufupi tu ni vijana ambao wanashikilia. Hata ukiangalia George Mpole na wengine na wengine ambao walikuwa hawaaminiwi, sasa hivi wanapewa nafasi na wanafanya vitu vizuri. Hata ukiangalia Dickson Job pamoja na Kibwana, hata kina Mnyeto ni wachezaji wadogo ambao hatukuwa nao, lakini kutokana na hii ligi yetu na kupitia mdhamini wetu Azam ambaye ndo mdhamini mkubwa mimi naye mpenda, kwamba kafanya mageuzi makubwa kuonekana soka letu na kuvumbua vipaji vya chini. Ndio maana unaona hata sasa hivi academic zimekuwa nyingi sana. Hata jana juzi tumetoka kuangalia Kambiaso na wale wengine na timu zingine academic ndogo ndogo ambazo zinaanzishwa za kina Ivan Mapunda na wengine. Hiyo yote ni kuliinua soka letu la Tanzania.